Nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa, kama umekuja kunisikiliza ni vizuri, maana nilikuwa na shida na wewe na shida niliyokuitia hapa. Kwanza mwanao anaendelea?
Zahara bwana bado. Zahara bado ana changamoto nyingi sana. Yaani vibweka vibweka, vitisho vitisho, yaani mpaka mama yake mwenyewe amekosa amani kabisa ya kuishi na Zahara. Kiukweli matatizo bado ni mengi sana kwa mtoto wangu. Hata sielewi nifanyaje.
Sasa ukuita nilichokuitia hapa, maana siku ile uliponiambia sijui mwanao ana changamoto, mimi mwenyewe kibinafsi iliniuma, kwa sababu mimi na wewe tumeachana, lakini hatujaachana kiubaya. Kwa hiyo nikaamua nimekuita hapa ili maana kuna mtaalamu wetu huko anaweza, kuna ndugu yangu naye alikuwa anaumwa akawa ameenda kule akamsaidia, sasa hivi yupo vizuri. Kwa hiyo nikuita nilichokuitia hapa nikuunganishe naye ili uongee naye.
Una uhakika na huyo mtu kweli?
Eh, anaweza.
Unajua waganga ni wengi sana, lakini wengi matapeli. Ndio maana nakuuliza mara mbili mbili, una uhakika na huyo mganga kwamba kweli anaweza kumsaidia mwanangu?
Anaweza vizuri tu.
Basi kama anaweza, sio tu kuniunganisha naye, yaani kama inawezekana nipeleke hata sasa hivi.
Sawa, wewe tu basi, ngoja nikafunge mlango nikupeleke.
Yaani ya Mungu ni mengi sana.
Mama, kwema?
Sio kwema, kwa sababu mimi mtoto wangu simuoni. Sara simpati kwenye simu. Ni wiki ya pili sasa simpati. Mara kwanza mimi nimekwenda kwa yule bwana, kwa mkwe wangu pale. Akanambia Sara kasafiri kenda kikazi. Nikamwambia kama kenda kikazi basi haina shida. Tukaongea vya kuongea, mimi nimerudi nyumbani. Mara ya pili napiga simu kwa yule bwana, akanambia mbona Sara kaja kwako huko? Sara kaja kwako, ina maana hujamuona? Manake mimi chizi. Yaani Sara aje kwangu, alafu mimi nisimuone kwa sababu gani? Yaani mazungumzo yake ni ya ubabaishaji ubabaishaji. Na mimi Sara niliongea naye akanambia mama njoo. Mimi kwenda sijamkuta. Sijamkuta, akanambia kaenda Morogoro. Nikaenda mimi akanambia karudi. Sara kaja kwako. Sasa kweli angekuja kwangu mimi Sara si ningempokea? Si ningemuona? Sara mpaka sasa hivi sielewi kuna kitu gani. Lakini katika kumpeleleza majibu yake ni ya ubabaishaji, simuelewi. Yaani ana ndio, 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 lakini ndio yake si ya kweli.
Kuna kitu anakificha.
Naam, kuna kitu kipo, na ndio maana nimewatafuta wanangu. Au niende polisi?
Kiongozi, bwana mimi hapa nimefika, lakini changamoto iliyokuwepo katika hii kazi yetu ni kijana wako ambaye amepangisha humu ndani.
Eh. Kafanyaje?
Ukisema kwamba kuna changamoto kuhusu kijana wako kwamba analeta motion ambayo mimi sielewi kwa upande wangu mimi kama fundi. Yaani sehemu ambayo ilibidi niichimbe vizuri na imekaa center kabisa, kwa sababu pipe za kule nyuma na pipe za huku zikitokea kule zikifika pale katika ile shimo ambayo sehemu inabidi nichimbe, ndio sehemu sahihi. Mimi kama fundi nimetoa hilo wazo, lakini yeye ananipinga na kukataa ile sehemu isichimbwe.
Kijana wangu kakuzuia.
Ndio.
Yeye ana mamlaka gani wakati mimi ndo mwenye nyumba? Sasa sikia, mimi ndo mwenye nyumba. Kama mimi ndo mwenye nyumba, ndo natoa maamuzi ya mwisho. Wewe chimba pale unapoona panafaa.
Sawa.
Sawa? Eh?
Nipate ruksa nianze tu kufanya kazi.
Ah, ruksa natoa mimi.
Mimi nakusikiliza wewe kiongozi.
Ruksa natoa mimi.
Kijana.
Mzee. Karibu.
Asante sana.
Nakuaje?
Kabisa. Vipi? Hapa?
Hapa ni salama.
Tumekuja na fundi kwa ajili ya kuchimba ile sehemu.
Oh, na kuchimba. Ninao furaha kukwambia baba kwamba hii issue imeshakaa sawa. Wakati naoga nimejaribu kuchukunua mwenyewe sehemu za chemba, bahati nzuri maji yanatiririka vizuri na hayaleti matatizo. So haina haja tena kuchimba mzee.
Una uhakika na unachokiongea?
Ni uhakika. Wako sawa.
Hivi yuko sawa kweli?
Eti kijana.
Mzee wangu, mimi ndio nilionipangisha hapa. Na mimi ndio nilikwambia kuna tatizo hapa. Na mimi ndio leo nakwambia hakuna tatizo tena. Sasa kwa nini kuongopee wakati matatizo yanikuta mimi?
Hivyo unamuelewa huyo?
Mimi nadhani kijana wako hayuko sawa. Ndio changamoto yake.
Mama, sasa kama kumbe ulikuwa umeshapata maamuzi ya kwenda polisi, ulituita sisi hapa kwa sababu gani? Eh? Umetuita sisi ili kwa pamoja tujadiliane tujue nini cha kufanya. Relax. Alafu kitu kingine mimi kinachoniumiza zaidi ni kwa nini hivi vitu vinaingiliana? Unajua time hii si mamangu tunakaa sisi hatuna raha ujue pale nyumbani kwa sababu ya mjukuu wako Zahara. Yaani hatuna amani kabisa na mke wangu.
Jamani.
Anavibweka mjukuu wako.
Nini tena jamani?
Baba Zahara, mimi ninavyoona mama tunatakiwa tusimtwishe matatizo mengi. Mama, hili swala acha tutalimaliza sisi wenyewe. Lakini wewe baki na jambo moja tu, tutakuumiza. Sawa?
Mama, swala la polisi litafuata baadaye kama itashindikana. Lakini kwa sasa zipo njia ambazo tunatakiwa kuzifuata na sio kurupuka kwenda polisi.
Ina maana siku hizo zote unanipa mimi taarifa ya kuhusu oh, mara sijui chemba imefanyaje, chemba imefanyaje. Leo hii ghafla fundi anakuja unamgailisha. Mimi nakuelewaje?
Hapana. Hapana mzee wangu. Mimi ndo mwenye matatizo hapa ndani. Na mimi ndo nilikwambia kwamba chemba inasumbua. Hivyo mimi ndo nimerekebisha, ndio maana nimekwambia hapasumbui tena mzee. Kwa hiyo mimi nitakubali kwamba nikae na matatizo. Pako sawa.
Mimi ninachokiogopa tusije tukaondoka hapa mara unatupigia tena simu.
Ondoa hofu.
Sihitaji usumbufu kijana.
Ondoa hofu mzee wangu.
Kumbuka huyu ana shughuli zake.
Yeah.
Sawa? Nimemsumbua, amekuja mara ya kwanza. Sasa hivi tumekuja wote. Wewe unakuja tena unagairisha. Unamaanisha nini kijana? Au ulitaka kutusumbua sisi?
Hapana, sijagairisha kwa makusudi, lakini kila kitu kishakaa sawa mzee. Sasa akienda kutengeneza anatengeneza nini?
Sasa sisi tunaondoka. Sawa? Ikitokea tatizo lolote usitupigie simu. Kwa sababu nimekuja na fundi, wewe mwenyewe ndo unamgairisha.
Mimi labda nikuondoe hofu mzee wangu, hamna tatizo lolote.
Fundi, sasa sikia.
Sawa. Labda tufanye hivi, sikia mke wangu. Wewe tangulia kwanza nyumbani. Sawa. Ngoja mimi niende nikaonane na huyu bwana, nikazungumze naye. Nione majibu atakayonipa mimi ndo yale yale anayompa mama.
Bazara, mimi tunaenda wote.
Wapi?
Huko usije ukaenda kugombana mkapigana huko mkaumizana, bora tu twende wote.
Ha? Sasa tukishagombana ndo nitakuwa nishajua kwamba dadangu yuko wapi? Yaani kugombana kuna maana gani? Mimi nakwenda kumuuliza. The way nitakavyokuwa nazungumza naye kwenye sura yake nitapata kitu.
Kwa sababu huyu ndo anaishi hapa. Sawa? Mimi ni mwenye nyumba sawa, lakini siishi hapa. Huyu anaishi hapa. Twende tuondoke. Kama litatokea, unasikia kijana? Kama itatokea tena hiyo issue, usinipigie simu kwa sababu umenitia hasara. Kumbuka huyu ana shughuli zake za kufanya. Ameacha shughuli zake huyu, amekuja hapa. Alafu anakuja tena wewe unamgairisha. Sisi tunaondoka. Kama kutatokea chochote jua mwenyewe.
Sawa sawa.
Haya. Kijana, nitakuzingatia.
Hamna shida.
Nitafidia muda wako.
Hamna shida.
Sawa.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani, wanasema kuna
Mama, acha mimi niende.
Ngoja niende.
Kuwa makini sasa huko.
Mwanangu Sara hayupo.
Mama hilo sio na wasiwasi.
Sara hayupo.
Subiri tuliache kwanza, sawa? Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Cha msingi ni kutulia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Yaani tusikurupuke tu tukazi.
The Ghost.
Habari sasa.
Sawa.
Sasa mimi sina mazungumzo marefu hapa. Kuna jambo lilonifanya nimekuja hapa sasa hivi. Vipi? Mbona kama mnazungushana hivi na bi mkubwa? Maana ananiambia ni mara ya pili sasa amekuja kwako kumuulizia Sara, lakini kama majibu unayotoa ameshindwa kuelewa nini kinachoendelea.
Shemeji, mimi nishaambia kila kitu. Hakuna chochote ninachokijua kwangu. Na hata mama nishamwambia pia. Kwa nini mnahitaji ni nini? Ama mnahitaji niongee ukweli gani?
Sijakuelewa. Yaani huna unachokijua kuhusu nini? Yaani sijaelewa kwenye hilo.
Sara alikuja nyumbani na kisha akaenda tena kazini. Na alisema atapitia kwa mama yako. Sasa inakuwaje unakuja kuniuliza tena kuhusu masuala ya Sara?
We, usitufanye sisi watoto wadogo. Unaelewa? Usitufanye sisi wajinga. Maana nakuona sasa kama unataka kuniletea mizinguzi.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani, wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost, the ghost, anapita kimya kama upepo wa usiku. The ghost, the ghost, wengi wanahisi lakini hawamwoni. The ghost, the ghost, kivuli kinazunguka mitaani. The ghost, the ghost, anakuja na kuondoka bila Za watu wanatetemeka, kivuli kinapita bila hata kusema.